Nikilinganisha katika mechi tatu ambazo umeweza kucheza, umefunga magoli mawili mpaka hivi sasa umeruhusu mabao nane, Manne, sawa.
Naam. Naam. Mabao 4.
Na hata msimu uliopita nao kulikuwa na tatizo hilo hilo la kutokufunga magoli mengi. Sasa hivi umefanyia kazi vipi kuweza kuhakikisha basi unafanya vizuri msimu huu na utoke sasa kule mkiani kuweza kuhakikisha basi unashika hata zile mwisho wa ligi unashika nafasi tatu au nne za juu?
Yeah. Yeah. Yeah, swali zuri. Mimi ile nitasema ni nimeingia kwa timu, nimepata timu already na wachezaji. Na wale wachezaji nimewapata, nimejaribu kuongeza dirisha dogo ambao limeongeza Atupele. Atupele ambao alikuwa ndio mfungaji bora wangu mwaka jana, msimu uliokwisha. Tujiulize, huyu Atupele yuko? Hayuko. Second top scorer wangu alikuwa ni Innocent. Na Innocent mpaka saizi mgonjwa. Unaona? So ilibidi tuongezee. Na wale tumuongezea ni tatizo ambapo unaweza sema tatizo sio kwangu peke yangu. Tatizo liko kunafikia kwa ndani bara. Natakana sisi kama makocha tujaribu. Naona tujaribu tutafute hawa hizi vijana wadogo hawa ambao ni mastriker tuanze kuwakuza. Maana ukiangalia Yanga saizi ama Simba, mfungaji bora au mwaka jana alikuwa nani? Kagere.
Kagere.
Ni wa hapa? Si wa hapa.
Hapana, ni
Unaona? Yanga mfungaji bora alikuwa nani?
Molinga.
Molinga. Ni wa hapa? Si wa hapa.
Si wa hapo.
Unaona? Na wametoka wapi hao? Wametoka nchi za kigeni, wamekuja hapa. Unaona kama Yanga wamevunja benki, wamekwenda kumchukua Molinga. Simba same thing, wamevunja benki, wamekwenda kununua nani?
Kagere.
Kagere. So ni wachezaji ukiangalia tuna tatizo hilo lipo, na sio ati kwangu peke yangu. Unaona? Ufungaji unakuwa duni. Unaona kwa timu zetu za naweza sema East Africa, ufungaji unakuwa duni. Ukipata mfungaji bora mmoja kila mtu anamtafuta huyo. Unaona? So ni jambo ambapo mimi kama mwalimu nitajaribu kulifanyia kazi na nafurahia. Maanake mimi mfungaji bora wangu wa mwaka jana naona hayupo, ameondoka. Mfungaji bora mwingine namba 2 huyo ni Innocent, hayuko, majeruhi. Unaona? Amenifungia mechi ya zangu za nyumbani hizo goli zote.